Bwana, presha inaenda kushushwa rasmi sasa 11 za jioni uwanja wa Mkapa. Leo mabingwa wanakutana, bingwa wa kihistoria alafu bingwa mtetezi kwa maana ya Simba pamoja na Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa mzunguko wa pili. Timu hizi zilivyokutana kwa mchezo wa mzunguko wa kwanza zilitoka sare ya bao 1-1. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano mtaalamu Hassani Bumbuli amenipenyezea na kusema kwamba kikosi kimetrain na maandalizi yote yamefanyika, yalikuwa yako vizuri kiujumla. Ndicho ambacho ameweza kuweza kunipenyezea hapa, na ametaja orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba hawa walikuwa hatihati kuweza kukosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo, lakini Hassani Bumbuli ametuthibitishia na amehakikisha kwamba wachezaji hao wako fiti kwa ajili ya kuweza kukutana na mnyama Simba au kwa ajili ya kuweza kuumana na Simba kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Mwana Yanga mwana Simba, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Sasa tunaitikia kama kawaida, kazi inaendelea. Na nataka nijue kwamba kwani nyie wote mnasemaje kuhusiana na dabi ya leo ndio leo, na kila mmoja alikuwa akisubiria kuhusiana na siku hii ya leo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikitufikia, na mimi ni kazi yangu kuweza kuzichapisha kila ambapo zinakuwa zimetokea, kama hii ambayo Hassani Bumbuli amenipenyezea hapa muda huu kuhusiana na kikosi chao, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwamba huenda wangekosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo uhakika upo zaidi. Ukisha subscribe mkaribishe na rafiki yako pia, ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kufahamishana wote kwa pamoja. Taarifa nilizonazo kutokea ndani ya Yanga wameweka wazi kwamba nyota wao wawili wamerejea kikosini na walifanya mazoezi ya mwisho timu ilivyokuwa ikijiandaa, na unafahamu jana timu imetrain kama kawaida kujiandaa na mchezo siku hii ya leo, mchezo wa kibabe, Kariakoo Derby, mchezo ambao huwa unakonga nyoyo za mashabiki wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Na taarifa ni kwamba kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, mtaalamu Hassani Bumbuli ambaye amenipenyezea taarifa hii au ameniambia kuhusiana na taarifa hii, ameweka wazi kwamba maandalizi yote yalikamilika siku ya jana, pamoja na mipango yote ambayo waliipanga ilikwisha kuweza kukamilishwa. Hivyo mashabiki wasiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa. Mashabiki wasiwasi wasiwe nao, kwa sababu kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo under control kwa jinsi ambavyo amenipenyezea Hassani Bumbuli, na anasema kwamba wachezaji waliokuwa majeruhi tayari wamerejea. Dickson Job pamoja na Abdalla Shaibu maarufu kwa jina la Ninja walikuwa na maumivu, ila kwa sasa wanaendelea vizuri na wamerejea kikosini na huenda tukawashuhudia kwenye mchezo siku hii ya leo. Na akaelezea kwamba maandalizi kiujumla yalikwenda vizuri, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa siku hii ya leo dhidi yao na watani wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club. Kwa hiyo bwana, wachezaji waliokuwa wakitajwa wako fiti, wako vizuri, na pia kulikuwa kuna taarifa kwamba Carlos Fernandez pia Carlinhos aliyeumia kwenye ulikuwa ni mchezo wa Tanzania Prisons, na yeye taarifa zake zinaelezwa kwamba hata yeye pia yuko fiti au yuko timamu kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mtani. Kwa hiyo wachezaji, maandalizi kwa ujumla yamekwenda vizuri, na kwenye safu ya ulinzi ya Yanga ikiwa imecheza jumla michezo 27 imeruhusu mabao ya kufungwa 17, na wanaenda kukutana na Simba ambayo imeruhusu jumla ya mabao 10 peke yake kwenye michezo 25 ambayo wameicheza. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika, maandalizi yako vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kukabiliana na Simba kwenye mchezo wa siku hii ya Leo, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na taarifa pia kuhusiana na Carlos Fernandez, kwa mujibu wa Hassani Bumbuli amesema kuwa nyota huyo bado alikuwa yuko chini ya uangalizi wa madaktari ambao walikuwa wakitazama afya yake kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo huenda zile taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba akakosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na anasema kwamba madaktari walikuwa wakiendelea kuangalia kwa ukaribu afya ya Carlinhos kwa ukaribu zaidi, na baada ya muda pengine huenda mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo bado kuna hiyo hatihati pia ya Carlos Fernandez Carlinhos kukosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Ikiwa ataikosa dabi ya leo, nyota huyo atakuwa amekosa dabi zote mbili kwenye msimu huu wa 2021. Ile ya kwanza kwa maana walivyokutana Yanga na Simba ilikuwa ni mwaka jana 2020, ilikuwa ni mwezi wa 11, alikosekana, hakuweza kucheza kwa sababu ya majeraha ambayo alikuwa nayo. Sasa na hii tena kama imemkuta vibaya hivi Carlos Fernandez Carlinhos. Kwa hiyo kuna hatihati huenda akakosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Nyota wengine wanatajwa kwamba wako fiti, wako tayari kwa ajili ya kuweza kupambana, wako tayari kwa ajili ya kuweza kuonyesha kile ambacho wamekifanyia mazoezi kwa karibia wiki nzima hivi ama juma zima. Kwa hiyo mambo yamekamilika, kila kitu kimekamilika, mipango yote imekamilika, na Yanga amesisitiza mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi kuishangilia timu yao kwa siku hii ya leo. Mimi sijui vyovyote itakavyokuwa, nasubiria tu kuweza kushuhudia mchezo kati ya Yanga pamoja na Simba. Tuone nani leo anaondoka na alama tatu muhimu. Big up sana kwa Mohamed Omar. Mohamed Omar, big up sana kwako. Alafu big up sana kwa mtu mwingine hapa anafahamika kama Linus Kiando. Linus anasema kwamba timu ikipangwa hivi Simba inafungwa. Anasema sasa amejaribu kuweza kutabiri kikosi kwamba Faruku Shikalo, Kibwana Shomari, Adeyum Salehe, Bakari Nondo Mwamnyeto, alafu Lamine Moro, Abdallah Shebo Ninja, Ditram Nchimbi, Mukoko Tonombe, Michael Sarpong, Saido Ntibazonkiza na Tuisila Kisinda. Anasema hivyo kwamba hiyo timu ikipangwa hao wachezaji hivyo, basi Yanga hawatopata matokeo ya ushindi. Ni Linus Kiando na wengine wengi itaendelea kuweza kuwapa big up. Sasa big up zitanoga zaidi pale baadaye mchezo utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika majira ya saa 11 rasmi, refa atapuliza filimbi kuashiria kwamba pambano litakuwa linaanza la watani wa jadi. Nikukumbushe tuweze kujiunga kwa kusubscribe, na tutafanya mpango kama mambo yataenda vizuri, basi matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.